Ya kimichezo kubwa zaidi ni ujio wa kocha mpya ambaye tayari ametambulishwa kwenye kikosi cha Simba. Ni kocha kutoka Gaborone FC. Mara baada ya majina mengi kutajwa, Dimitar ameweza kuwa kocha rasmi wa Simba. Tuanzie hapo mchungaji, habari za leo?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata kocha mpya. Fadlu alipofika tulimwombea. Ndio maana unakuta tulifanya mafanikio. Hata leo nimemwombea ujio wa kocha mpya kutoka Mamelodi.
Kabla hatujamzungumzia ama tuanze na kumwombea kwanza?
Lazima tuanze kumwombea kwa sababu ni kocha mpya, amekuja kwenye viunga vya Msimbazi, lazima kwa sababu maadui ni wengi na ambao haitakii Simba ni wengi. Kwa hiyo lazima tuendelee kumwombea.
Dua zianze sasa.
Lazima. Mungu tunakushukuru kwa kutuletea kocha mpya ambaye atakuja kuhudumu kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Mungu kampe uwezo, ukampe maarifa, akatende sawa sawa na mapenzi yako. Akafanikiwe akiwa katika viunga vya Msimbazi. Akang'ae, akastawi kama mtende wa Lebanoni. Kokote atakakokwenda timu ikakuwa na mafanikio. Benchi la ufundi alilolikuta na wale ambao atakuja nao, Mungu kawezeshe wakafanikiwe kuiongoza Simba. Simba ikang'ae barani Afrika na Simba ikang'ae kwenye ligi ya Tanzania. Mungu mbariki kocha wetu mpya, mfunike kwa damu yako, mfunike kwa uwezo wako ulio mkuu. Mbariki kiongozi wetu ambaye anakuja sasa hivi, ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sports Club. Mwepushe na mabalaa, mwepushe na nuksi, mwepushe na vikwazo. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunamkabidhi kocha wetu mikononi mwako, na watu wote waseme amen.
Amina mchungaji. Kwanza tuanze kumzungumzia sasa kocha mpya. Ameondoka Fadlu Davids. Mikoba amepewa kocha wa Gaborone. We ulimtazama kwenye mchezo ambao mlicheza na akawapa ushindani wa kutosha. Ni kocha sahihi kwa upande wenu kwa sifa ambazo ulimuona nazo?
Mungu ndo anapanga. Fadlu alikuwa ni kocha msaidizi wa Mamelodi pamoja na Raja Casablanca. Lakini Simba walimwamini. Walivyomwamini akaipeleka Simba finali kombe la shirikisho barani Afrika, na kwenye ligi alifanya vizuri, mtu asikudanganye. Sema mambo ya ligi tunajuana si wenyewe. Lakini kimafanikio tulipata mafanikio makubwa sana ndani ya miaka 30 iliyopita. Kwa mara ya kwanza Fadlu akatupeleka finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huyu kocha tumemwona kwa jicho lingine. Ni kocha anaonekana hakuwa kwenye plani, lakini Mungu kakatisha katikati kwamba tumchukue ni kocha huyu atawasaidia. Tuliona mechi aliyofundisha Babyloni wale, mechi ya hapa na mechi ya kule, tumemwona na kitu kikubwa. Simba iko imara, lakini aliweza kuitikisa. Tumeshinda tukiwa tumeshikilia roho zetu. Ni mwalimu ambaye ana uthubutu wa kushambulia, ni muumini wa kushambulia. Sasa angalia tofauti hapo. Fadlu alikuwa ni muumini, akipata goli moja anazuia. Lakini huyu ni muumini wa kushambulia muda wote. Amefungwa kufungwa, na alikuwa hana wachezaji kama ambao sisi tunao. Kwa hiyo hakika Simba tumepata kocha ambaye ni bora zaidi, ambaye ataisumbua barani Afrika. Ni CV nyingine mpya ambaye inaenda kutengenezwa Msimbazi. Kwa sababu Msimbazi siku hizi imekuwa ni sehemu ya kwenda kutengeneza CV. Ambayo CV hizo zinasaidia makocha wanaopita Simba Sports Club waende kupata timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ni CV nyingine anaenda kuitengeneza, na ningetamani Simba tungeingia mkataba mrefu wa huyu kocha, kwa sababu muda si mrefu watamhitaji watu tena. Kwa hiyo mimi natamani kocha huyu anayekuja, na huyu nilivyomuona ana falsafa zile zile za Simba Sports Club. Mpira wake ni wa kasi na wa kushambulia, ndio maana tumevutiwa naye kuja kumleta kwenye viunga vya Simba Sports Club.
Kocha mpya kwake wachezaji ni wapya kabisa. Anakuja kuanza moja. Ubora wa wachezaji utaenda kumbeba kiasi gani kocha huyu na falsafa yake ambayo umesema kwamba ni falsafa ya mpira ambao Simba mko nayo?
Yani ukiangalia kwa ujumla ni kwamba kocha huyu Simba ana mpira wake tokea miaka hiyo nenda rudi. Sasa juzi hii mechi ya kina Matola hii ndio mpira ule umerudi wa kina Simba ambao tunautaka. Kwa hiyo sasa kocha huyu ataelekezwa kwamba Simba, mpira wa Simba ni huu ambaye inabidi utembee nao. Fadlu kuna sehemu alitubemenda na kuna sehemu alitubemenda.
Aliwabemenda.
Timu ikipata goli moja au goli mbili, yeye anaingiza viungo, mabeki kwenda kuzuia. Umeelewa? Ni timu ambayo ilikuwa inatupa furaha kwa shida mno. Sisi Simba tumeweza kujiachia bwana, kama kipindi kina Uchebe. Tunajiachia magoli na yanafungwa ya kutosha. Kipindi kina Kishingo. Kwa hiyo kocha huyu ambaye anakuja ndani kwenye viunga vya Simba Sports Club, inabidi wamueleze falsafa za Simba ni hizi. Umeelewa? Na mpira wake tuliouona, bahati nzuri tumeona falsafa za Simba. Kwa hiyo viongozi wamefanya kazi kubwa sana. Wale wamefanya kile kitu ambacho tunakitaka sisi, kutupatia kocha ambaye atakuja kutuvusha hapa, kutupeleka finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ya, kwa sababu sisi kwenye mambo ya ligi sisi tushahama huko. Sisi tunawaza ubingwa wa Afrika. Kama ubingwa tushachukua sana.
Kwa hiyo tunahama sana, tunaangalia sana ubingwa wa Afrika. Sasa wewe shangaa, Simba kacheza fainali kombe la shirikisho lakini kashindwa kuchukua ubingwa wa ligi. Maana yake focus kubwa ya kwake ni kuchukua ubingwa wa kombe la Afrika.
Afrika.
Yeah.
Na focus ya sasa hivi iwe ndio hiyo ya kocha kwamba ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Na vipi kuhusu ligi ya ndani ambayo umepoteza mara 4 mfululizo?
Tumeanza vizuri. Dalili na naona nakwambia kwamba nyota njema huonekana mapema, ndio hii tumeanza kuiona. Yeah, na hii nyota tumeanza kuiona. Ukiona Simba anashinda kwa design hii watu mpaka wanafurahi, ni dalili nzuri. Umeelewa? Kumbuka mwaka huu ubingwa unagombewa na timu ambazo zina ubora. Kuna timu ya Singida, kuna Azam, kuna Yanga, zote zinagombea ubingwa. Na mwaka huu timu zote zimesajili, lakini sisi tumesajili zaidi. Mfano, aina washambuliaji ambao tunao na washambuliaji ambao kwa timu za Afrika wanahitaji sana kuwa nao. Ukishakuwa na mtu kama Selemani Mwalimu, ukishakuwa na mtu kama Mukwala, ukishakuwa na mtu kama Soa, unakuwa huna shaka kwamba yoyote akiingia anakupa kitu. Kwa mara ya kwanza tumepata mastreka ambaye hata akiwa bench mtu akiumia unakuwa huna wasiwasi. Siku za nyuma alikuwa mchezaji akiumia tunashikilia roho yetu, lakini sasa hivi timu imeenea. Budo ni mtu ambaye juzi katuonyesha kwamba alistahili kuja kuchezea Simba. Acha huyo. Kuna mtu kijana huyo anaitwa Ibrahim. Ibrahim katurudisha tena nyuma kipindi cha kina Nixon.
Morris Abraham.
Yeah. Anatuonyesha kitu cha tofauti na ndio vitu ambavyo Simba tunavitaka. Winga za kulia na kushoto zinatupa ladha ya mpira. Kwa hiyo Simba imeenea mwaka huu, tunahitaji tupate kocha kama huyu kocha anatoka Gaborone kuja sisi kutusaidia. Na tumefurahi viongozi wamefanya kazi kubwa, wamemleta kwenye viunga vya Msimbazi. Simba itatisha sana barani Afrika kwa kupitia huyu kocha. Nisikize maneno yangu. Kwa kupitia kocha huyu na Selemani Matola, Simba hii itatisha sana. Na ninachoomba Selemani Matola, kwa sababu mimi nilipiga chapua pewe timu. Kwa sababu kabaki kaja huyu aonyeshe ushirikiano wa 100%.
Na nilikuwa nakuja hapo mchungaji, kilio chako kikubwa ilikuwa ni Suleiman Matola kuaminiwa na kuweza kupewa timu kama kocha mkuu, lakini mambo yamekuwa tofauti na kumekuwa kuna hizi stories za kwamba kwa nini kila kocha anayekuja Suleiman Matola anabaki. Wewe unatamani kuona bado Suleiman Matola anabakia pale akiwa na kocha mpya?
Sisi tuna tabia moja ya kuwabeza. Hata mchezaji akicheza muda mrefu kwenye timu anasema huyo kacheza muda mrefu, kazeeka. Sasa kama utamu bado upo unamtoeje? Sio unaelewa mpaka hapo? Matola bado utamu anao, unamtoeje? Kuna watu wanakuambia eti yule aondoke, una uhakika ulikuwepo wakati yeye anafanya matukio anayosema wewe? Ni watu wanakaa wanahisi tu wanalishana vitu ambavyo sio sawa. Matola aendelee kubaki kwenye viunga vya Simba na kocha anayekuja aje ampe ujuzi alionao, kwa sababu Matola ni kocha mkubwa sasa hivi. Katika makocha ambao ana CV kubwa, yeye anayo. Ipi? Kakutana na makocha nguli barani Afrika akiwa kama kocha msaidizi. Mpaka Benchika kamkuta. Wakina Uchebe wote kachukua kila kitu. Kwa hiyo yeye tulitegemea atakabidhiwa timu. Bahati mbaya bahati nzuri, uongozi una weledi, uongozi wanauelewa. Wameona wamlete kocha mgeni. Sasa tunatamani kocha huyu Matola asidelay au asijirudishe nyuma. Kila alichonacho amsaidie kocha anayekuja.
Washauriane.
Yeye washauriane ili waweze kuivusha Simba. Simba inabidi tuivushe. Mwaka huu tunataka tuweke rekodi Simba kuchukua ubingwa barani Afrika. Na linawezekana. Mambo ya ligi tushachoka. Ndio maana watu wengine wanaona tofauti. Ligi mimi nishaichoka. Tumechukua toka miaka 60 mpaka leo inatusaidia nini? Sisi tunataka ubingwa wa Afrika. Fainali kwa mashirikisho tushacheza. Tunataka makombe mawili. Kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndio focus hata ya Mo. Sio? Mo leo ukimuuliza kwamba focus ni ubingwa wa Afrika. Mambo ya ligi wachene kina Yanga. Sisi tushavuka level hizo. Sisi tunachocheza ligi tu maintain, tushike nafasi kwenda klabu bingwa barani Afrika. Lakini sio swala la ligi. Wakina ligi acheke na Yanga hangaike nayo. Sisi tushavuka huko. Tunataka tulete heshima barani Afrika na Tanzania kwamba Simba Sports Club from Tanzania imechukua ubingwa wa Afrika. Ndio tunacho focus. Ndio maana tunatumia nguvu kubwa sana kwenye mechi za kimataifa kuliko ligi.
Tunamzungumzia kocha ambaye mmemuona ama tumemtazama kwenye mechi dhidi ya Gaborone tu. Hiyo mechi imetosha kuwapa tathmini ya kwamba huyu kocha ni sahihi na ataenda kuwapa mafanikio makubwa Simba.
Kocha mkubwa, kocha mzuri humwangalia kwa mechi tatu. Hata mechi moja tunajua yule kocha. Sabu zake, umeona bana, na jinsi wachezaji wanavyocheza kwa maelekezo. Ndio utajua ni kocha au sio kocha. Tumemwona kule Gaborone jinsi alivyotusumbua yule bwana. Kidogo asawazishe goli. Tumemwona hapa tumeshikilia roho mpaka mwisho. Ikiwa Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika na ikiwa na wachezaji ambao ni manguli na Simba imesajili lakini ametutoa jasho.
Sasa kwa nini leo tuhangaike na kina Nabi? Leo kwa nini tuhangaike na kina Gamondi? Tunamchukua mtu ambaye ni hot kwa kipindi hicho, ambaye na Simba alisoma kwamba udhaifu wa Simba uko wapi. Ah, bwana mjanielewa. Nasema hivi, huyu mwalimu tayari ashajua udhaifu wa Simba uko wapi tokea anacheza na Mamelodi na tokea kwenye timu ya Babylon, inaitwa nini?
Zaidi
Gaborone. Ile timu ndio inamuonyesha kwamba Simba ana udhaifu wapi. Simba na sasa hivi akija anajua madhaifu ya Simba yako wapi, kwa sababu kacheza nayo. Bado hamjanielewa mpaka hapo. Gamondi kacheza na Simba lini? Mambo ya zamani hayo tunahisi. Kwa sababu unambebea historia ujue. Huyu tunatazama mtu ambaye sasa hivi anajua Simba madhaifu yako wapi, Simba wapi ni wafunge. Sasa anakuja kwenye timu ambayo imeenea. Anaenda kutengeneza CV nyingine. Huyu tena mwaka kesho tena mgongano unaanza. Waarabu wanamtaka. Sasa mimi na wasiwasi kwa mwalimu huyu, timu tulionayo kuchukua ubingwa. Unajua watu mimi nikiwaambia kuchukua ubingwa wanaona kama mimi mweu. Mimi niwaambia mwaka jana Simba atacheza fainali na akacheza. Na wana Simba wenzangu wengine walinikataa. Mimi nina vitu naona tofauti na watu wengine. Simba hii mwalimu huyu, mwalimu akianza kazi wiki hii, akianza kazi wiki hii na wiki ile nyingine, tunampa yule wiki hizi mbili, ya tatu anaonyesha vitu vyake.
Mbili hizi wiki za mapumziko
Nasema hivi, Simba namuona akienda kucheza fainali kwa sababu hakuna tulichobakisha. Robo tumecheza, nusu tumecheza, tunahitaji fainali, klabu bingwa barani Afrika.
barani Afrika
National na Simba hapo Benjamin Mkapa. Kinuke hapo. Ndio hicho tunachokitaka sasa hivi. Na wana Simba ndio kinachokitaka. Na Mo mwenyewe anataka, na uongozi wa Simba anataka hivyo. Ndio maana unakuta nguvu zetu kubwa. Ndio maana mimi nakuta mechi za ligi unaona mimi naomba. Mechi za ligi mimi siombi hata siku moja. Mimi naingia sehemu ngumu ndio naenda kuomba na kufunga. Nafunga na kuomba mechi ngumu. Simba anatakiwa ende robo, Simba anatakiwa ende nusu, ndio pale nakesha na mimi kuhakikisha Simba inavuka. Lakini unaambia eti Simba anacheza na JKT, eti na mimi naomba. Ah bwana we. Hiyo ni size yetu. Hiyo ni size yetu, sio maombi. Ile ni ya kusema tu. Ndio hii inayokueleza leo. Kocha huyu ulivyomuona mbinu zake ataivusha Simba.
na falsafa
Shikilia hiyo sehemu, hii kodi weka. Kocha huyu ulivyomuona falsafa zake, Simba wanavuka wanaenda nusu finali mpaka finali.
hii pia, mchungaji, inachangiwa na ubora wa maingizo mapya pamoja na wachezaji ambao mko nao msimu huu
Nikwambie kitu. Fadlu aliletewa wachezaji wa kila namna. Na wengine akaambiwa chagua wewe. Wote wakaja pale. Shida mbinu zishaisha.
za Padre
Ya mbinu zishaisha, na yeye ni mwalimu ana akili, akachungulia, akaona ni escape mapema sasa nikapata aibu. Na ile mechi ya Yanga tungeshinda singeondoka. Umeona kitu? Ile mechi ya Yanga tungeshinda singeondoka. Kitendo cha kufunga ile mechi na yeye akaamua kuscape. Na aliona. Sasa walimu wanazidiana. Huyu mwalimu wa Babylon sijui anaita Babylon sijui Gaborone ya Swaziland.
Gaborone.
Yeye alivyoiangalia Simba, akaistadi, akasema wana wabana hawa. Na akafanikiwa. Akaja Dar es Salaam hapa, akatubana, tumeshikilia roho mpaka dakika 90. Ikabidi mimi nilivyokuwa kula Coco Beach naanza kuomba tena. Kupiga magoti kwamba Mungu tunamsihi, tuweze kupata aibu tena. Na kweli tukafanikiwa kuvuka, lakini tumepata mwalimu mwenye viwango vikubwa vya kuifundisha Simba Sports Club. Kama ile timu anaweza kuifundisha ikafikia pale, kwa mbinu hizo tuonyesha akatusumbua sisi. Je, akipata, kwa sababu huyu sasa hivi ana majembe. Majembe yako ndani ya Simba. Kwa mbinu alizonazo tukichanganya na Zamatola, Simba itatisha sana barani Afrika.
Mchungaji, umekuwa unapiga kelele sana kuhusiana na wachezaji kutokujitoa, kutokujituma. Kocha mpya huyu hapa, wachezaji maeneo gani hasa anapaswa kuyarekebisha ili Simba mfanye vyema zaidi?
Pumzi. Hawa ni kuwakimbiza hawa masaa, yani masaa 24 ni kuwakimbiza mwanzo mwisho. Kimbiza sana. Wakina Eli kimbiza sana. Wacheze kwa kurelax. Kila mtu aonyeshe jasho kwamba hii ni Simba, timu kubwa. Kila mtu avushe jasho kwa ajili ya Simba kwamba ni timu kubwa. Sio mnacheza kwa relax. Simba sio Simba ya ubisho. Simba inataka jasho lako livuje kweli kuitetea nembo ya Simba. Sasa hao mwalimu huyu anayekuja, Rai, wachezaji hawa wapewe hilo somo na kuwakimbiza, wawe na spidi. Simba inahitaji ka spidi, timu iwe na kasi, timu iwe na watu wawe na stamina zile. Lakini kuangalia wachezaji wengi kama hawako sawa. Lakini ukiangalia tumetoka si season tumetoka. Umeelewa? Tunaenda kufanya nini? Kwa hiyo narudia tena, wachezaji wanahitaji pumzi kubwa, mwalimu wakimbize, na wachezaji wajue kilichowaleta Msimbazi. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Wanatakiwa waitetee kwa jasho lao, wajitume kama anavyojituma Ibrahim. Wachezaji yule anajituma 70% mpaka 80%. Hao wengine wanajituma 50%.
Mimi ndio kitu ambacho sikitaki ndani ya Simba. Wajitume kama yule bwana mdogo, kila mtu amvuje jasho. Simba utakuwa kila anayekuja tunamfunga za kutosha. Sio wanacheza kwa relax. Ndio kitu ambacho inabidi kiwekwe ndani ya Simba Sports Club. Wasituangushe mwaka huu. Mwaka huu tunahitaji makombe, hatuhitaji historia.
Hakuna masuala ya kupeana muda.
No discussion mwaka huu. Hatutaki excuse mwaka huu. Tunahitaji Simba mwaka huu makombe yote tuchukue. Maana kila sababu tunayo ya kuchukua. Hatuna sababu ya kutochukua. Sababu ni ipi? Kila kitu tunacho. Timu ina wachezaji wawili wawili, watatu watatu, kila namba. Leo anaumia Kamara, watu hawana wasiwasi. Hiyo Simba una imani kubwa hiyo. Leo Kapombe akiwa hayupo, una wasiwasi. Leo akiwa winga huku huyu Kamara beki wa kushoto akiwa hayupo, unakuwa una wasiwasi. Sio maana beki wakati unakuwa una wasiwasi, viungo una wasiwasi, mastreka ndio usiseme. Sasa kinachowashinda ni nini? Ndio nasema hivi, mwaka huu hatutaki excuse, na najua viongozi wamewambia hivyo. Mwaka huu tunahitaji ubingwa na tunahitaji makombe yote tukusanye mwaka huu. Hatuhitaji Yanga tena tumsikie mwaka huu. Yanga tulikuwa mwanaume maumivu aendelee nao. Haya aendelee nao. Waendelee na kina Foili. Hao waendelee kuwa nao huko.
Tumalize na hili mchungaji, mlimwazima kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco na akawavusha kwenye namna ambavyo mlihitaji, lakini moja ya kauli yake ambayo alizungumza ni kwamba Simba kinachokosekana ni ule umoja, kama slogan yenu ya nguvu moja. Unatuma ujumbe gani kwa hii kauli ya Suleiman Matola alikuwemo ndani mule kwa muda mfupi na hiki kitu
Ndio hilo nililosema sasa hivi hapo. Ndio nilosema. Wachezaji wale wanaambiwa wale wajue ni timu kubwa. Wao wasijue wana timu wanaocheza, wasijue ni Singida. Hiyo sio Singida. Ni timu ambayo kila mtu anahitaji matokeo. Uone juzi watu walivyofurahi wana Simba. Ndio tunataka furaha zile ziendelee. Sio furaha za kuungaunga. Mwaka huu tunahitaji ubingwa. Mwaka huu tunahitaji makombe. Hakuna excuse, hakuna maswali, hakuna cha kuuliza. Mwaka huu tunahitaji makombe. Na wachezaji wajitume. Kujituma kuitetea nembo ya Simba. Simba ni timu kubwa, nembo kubwa sana Simba Sports Club. Waitetee kwa jasho, maana wanalipwa. Kinachowashinda nini? Kwa umoja ambao uko ndani ya Simba ndio huu uendelezo. Ndio zama zile inakuja kwamba Simba nguvu moja. Na ninachofurahi sasa hivi viongozi wamekuwa kitu hiki. Viongozi wamekuwa kitu hiki, washabiki wamekuwa kitu hiki, wanachama kitu hiki kimoja. Simba imekuwa moja. Tunataka huu umoja uendelee mpaka mwisho. Na mimi siku zote nasisitiza umoja. Yoyote tunayemuona anayeingiza chokochoko ndani ya Simba, tunamtoa nje ya kamba.
yeyote
Yaani yoyote sasa hivi atakayeleta fokofoko ndani ya Simba, tunamtoa nje ya kamba. Hatujalishi ni nani. Sasa hivi tumeamua sasa hivi tuenda front. Ndio maana sasa hivi mechi ikiisha tunatembea na fimbo.
hamtaki utani
Yaani mechi ikiisha sasa hivi sisi tunatembea na fimbo. Yoyote ambaye anakuwa tofauti na umoja wetu anakula bata. Mimi kuchapa siwezi, ila kuna watu wako special kwa kazi hiyo. Hatuwezi kuchezea nembo ya Simba, haiwezekani. Mwaka huu hatutaki mzaa ndani ya Simba. Na natoa tena rai. Natoa rai mara nyingine. Mchome kokote pale ulipo. Sasa safari ndio mwisho kuisemea Simba mabaya. Safari mlini please nikatulia. Safari naanzisha tena vile vile.
ya mchomo
Ya Mchome. Mchome kitendo cha kuivuruga Simba, kusema maneno mabaya. Kuna washabiki ambao hawakujui wanaumia. Kwa hiyo Mchome, mimi narudia tena, uache hiyo tabia yako mara moja. Kama unaamua kuvaa jezi ya Yanga, vaa jezi ya Yanga. Usivae jezi ya Simba. Leo tunatoa siku 14. Mchome, usijihusishe na masuala ya Simba.
wiki mbili hizo.
Bwana, wewe siku ile Coco Beach umetuona? Tunatoa charuka vile Coco Beach. Tunatoa kwa wakali Coco Beach. Na sasa hivi tunatoa rai tena. Mchome kokote pale ulipo, usijihusishe na mambo ya kuvaa jezi za Simba. Sasa hivi imefikia mwisho. Wazungu wanasema enough.
Imetosha.
Imetosha. Umetusema sana. Kuna washabiki wengine mpaka wanatusumbua, wanakosa raha kwa ajili ya Mchome. Tunakosa raha kwa ajili ya Mchome. Sio sisi tunayekujua. Kuna washabiki wanaumia. Wa mikoani wanatupigia simu. Mchome amekuwa nani anatuharibia? Sasa Mchome tunakupa siku 14. Kuanzia leo usijihusishe na mambo ya Simba. Narudia tena. Hiyo ni mara moja eh? Hii mara ya pili. Mchome, Mchome, Mchome kokote ulipo. Usijihusishe na mambo ya Simba.
Mara tatu.
Mara ya pili hiyo. Mchome, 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 usijihusishe na mambo ya Simba. Kuna watu wanaumia kwa ajili yako. Hii tunakupa kodi hii. Uachane na mambo ya Simba.
Huyo namba moja, huyo namba moja huyo. Namba mbili, Ambokile. Ambokile, narudia mara ya kwanza. Achaneni na Simba. Maana sisi hatuwafuatifuati. Ambokile, narudia mara ya mwisho. Ambokile, achana na Simba. Fanya mambo yako ya uchambuzi. Umeona bwana? Fanya mambo yako ya uchambuzi. Sisi hatukuingilia mambo yako, maana sasa hivi umekuwa shabiki. Sasa hivi sio mchambuzi tena. Ambokile, achana na Simba. Tusifuatiliane. Hiyo namba mbili. Namba tatu, Hansi. Hansi, hii ni mara ya mwisho. Usifuatilie Simba. Fanya kazi yako ya uchambuzi. Sasa hivi umekuwa kama shabiki. Achana na Simba. Watu hawa watatu.
Watatu.
Hawa waachane na Simba. Sasa hivi sisi tunatembea na viboko. Ukija sehemu hautaki lawama. Hii ni mara ya mwisho.
Simba mcheki na wowote.
Nasema hivi, mwaka huu kwa sababu tunahitaji makombe, tumejipanga. Hatuhitaji Mchome utuharibie timu. Hatutaki Hansi utuharibie timu. Hatutaki Ambokile utuharibie timu. Mbona kuna waandishi wengine hatuwasemi? Wao sasa hivi wamekuwa ni mashabiki. Sio tena nini? Wachambuzi wa mpira. Kwa hiyo watuachie timu yetu tupambane nayo. Sasa kwa sababu tumetoa rai, wasio wakasema oh, mchungaji hakusema. Mwingine sasa anachukulia tu oya oya. Nikisema hivyo mchungaji anasemaga ananyamaza. Mchungaji anachukua nyamaza ananyamaza. Kumbuka kwa nini mimi nasema hivi? Wewe usituki tu. Wewe uogopi mpaka nasema yote haya. Kwa hiyo leo nimesema special, achaneni na Simba. Msipende kuifuatilia Simba. Kama mmeshindwa kwa nini msiseme Yanga? Mbona mnaisema Simba? Bakini na mambo yenu, mkiendelea shauri zenu, ila mimi nimemaliza.
Asante mchungaji.
Mungu awabariki sana.